Variety tofauti tofauti. Kuna mbegu za siku 75 mpaka 90, alafu kuna mbegu za siku 110, za siku 90 mpaka 120.
Tunaamini Utawala ni shule ambayo iko tofauti na shule zingine kwa sababu kwanza kitaaluma tunafanya vizuri, lakini tumeweza kwa kutumia ushawishi mkubwa kupata wanafunzi wa wakulima na wafugaji.
Mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, leo pia tupo Utawala, shule ya msingi. Shule hii ni shule moja iliyoko Kiteto, shule inayodaiwa kufanya vizuri kabisa, na yako mengi ambayo leo tutapata kutoka kwa kiongozi wa shule hii. Na ifahamike tu pia kwamba shule hii ni shule ya kipekee sana hapa wilayani Kiteto. Lipo jambo kubwa lililofanyika tarehe 31 mwezi wa 8, na hii ni katika kuifanya shule kuendelea kutambulika, lakini pia kuwafanya wanafunzi wenyewe waweze kujifunza mambo mengi. Yawezekana wewe ukajua kumpeleka tu mwanafunzi au mtoto wako hapo shuleni kwamba inatosha. Hapana, lakini kwa shule hii tunaambiwa mbali na yale mengi ambayo wanayapata hapa shule, lakini pia yako mengi ambayo wanayapata nje ya shule hii. Tupo na mwalimu hapa, atatuambia kile ambacho hivi sasa wanaendelea kukifanya na ni cha upekee zaidi. Jina langu naitwa Mohamed Hamadi. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Mwalimu, habari za saizi?
Salama, habari yako?
Nzuri, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Habari ya Utawala?
Utawala kwema.
Naona una mafua kidogo.
Kwa kweli ni vumbi.
Pole sana, pole sana. Labda ni kwa sababu ya safari, tunasikia kwamba ulikuwa safarini huko.
Asante. Ndiyo.
Hongereni sana. Na msikilizaji na mtazamaji wa Mudisha TV angetamani sasa kufahamu hii shule ya Utawala ni shule ya namna gani, iko wapi, ilianzishwa lini, ina wanafunzi wangapi?
Asante.
Karibu kwa utambulisho wa awali.
Asante. Shule ya Utawala English Medium ipo wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, ambao iko karibu na halmashauri, yani iko kusini mwa halmashauri yetu ya Kiteto. Ni shule ya mfumo wa Kiingereza ambayo tuna darasa la chekechea, tuko mpaka darasa la 6, lakini pia wanafunzi wetu mpaka sasa hivi tuna kama wanafunzi 450. Tulianza mwaka 2020 ndio tulianza hapo, lakini tulianza na watoto kama 23, ila alhamdulillah sasa hivi tumefika watoto kama 450.
Ya muda mfupi sana, ukomaa kwa muda mfupi sana. Hii mbegu ni ya siku 75. Na mbegu hii sifa yake kubwa, ina uwezo pia wa kustahimili ukame, alafu inakomaa kwa muda mfupi, alafu ina bunzi dogo, lakini kwenye bunzi dogo linahifadhi punje nyingi za mahindi.
Na tunaambiwa shule hii ni moja kati ya shule ya upekee kabisa. Kwa mtazamaji wa Mudisha TV, lakini hebu tuambie upekee wa shule hii ni upi? Unawezaje kutofautisha kati ya shule hii ya Utawala na shule zingine?
Asante kwa swali nzuri. Ni kweli tunaamini Utawala ni shule ambayo iko tofauti na shule zingine kwa sababu kwanza kitaaluma tunafanya vizuri, lakini tumeweza kwa kutumia ushawishi mkubwa kupata wanafunzi wa wakulima na wafugaji ambao kwa kipindi cha nyuma walikuwa hawana elimu ya kupeleka watoto shule za Kiingereza, lakini sasa hivi tunaona mwitikio ni mkubwa. Na pia tuseme shule yetu iko tofauti kwa sababu pia tunatoka nje ya wilaya ya Kiteto, lakini tunatoka kwa ajili ya kujifunza na kuleta maendeleo ya elimu wilaya ya Kiteto.
Pamoja na mambo mengine, labda wa mtazamaji angependa kufahamu kwa siku za hivi karibuni, mbali na siku nyingi za hapo nyuma zilizopita kidogo, mlifika wapi, mlienda wapi na kwa dhamira gani? Karibu.
Asante. Muhula wa nadhani baada ya nusu muhula wa muhula wa kwanza tulipanga safari kama ilivyo kwenye kalenda yetu ya mwaka. Mwezi wa 8 huwa tunasafiri. Tulifanikiwa kusafiri kwenda Moshi, na tulivyofika Moshi tulienda Mwanga, Kuna bwawa linaitwa Nyumba ya Mungu. Tulifanikiwa kupeleka watoto pale. Lengo letu kubwa ya kupeleka watoto pale ni kujifunza namna ya kufua umeme. Watoto huwa wanafundishwa kuanzia darasa la 4 mpaka la 7 namna ya kufua umeme.